Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya, msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni kukaribisha sana katika sehemu ya 5 na sehemu ya 6 simulizi Latifa dada wa kazi. Ila mpenzi msikilizaji, kabla tujaendelea na sehemu ya 6 na ya 5, ningependa tujikumbushe kidogo tulipokuwa tumepita katika sehemu ile ya 4 kule mwishoni. Katika sehemu ya 4 tulishia pale mwishoni kabisa kwamba Latifa alikuwa amebadilika na kuwa katika lile umbo la binti wa Kiarabu, yani kuanzia juu mpaka chini alikuwa katika umbo la Kiarabu, yani binti wa Kiarabu, binti mzuri hivi. Na kwa muda huo alikuwa akimsaidia pale Richard ambaye alikuwa amepatwa na matatizo. Lakini sasa walipokuwa kwenye hali ile, tuliweza kushuhudia kama kuna mtu alikuwa amegonga mlango na kufungua pale, kisha akamuuliza pale Latifa, wewe ni nani? Kwa sababu hakuwahi kumuona mwanamke huyo ndani ya nyumba hiyo. Sasa na yeye Latifa anaamaki na kumwangalia mtu huyo ambaye alikuwa akimuuliza pale. Basi mpenzi msikilizaji, hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 4 ya simulizi Latifa dada wa kazi. Wewe unahisi huyo mtu ambaye alikuwa amegonga mlango ni nani? Na Latifa atafanyaje hapo? Kwa sababu mtu huyo amemshuhudia akiwa katika umbo tofauti kabisa. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tuungane hapa kwenye sehemu ya 5 na ya 6 tuweze kujua nini ambacho kiliendelea katika simulizi ya Latifa dada wa kazi. Na usisahau kwamba ambaye nakuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia lakini ukasahau kubonyeza hapo neno subscribe, basi kwa leo mpenzi msikilizaji bonyeza neno hilo. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya simulizi Latifa dada wa kazi. Karibu sana. Sasa kabla Latifa hajafanya chochote, mtu yule alikuwa ameshaingia pale ndani na kumshuhudia mwanamke wa Kiarabu ambaye alikuwa mgeni kabisa katika macho yake. Mtu huyo ambaye alikuwa ameingia hapo ndani hakuwa mwingine bali alikuwa ni Linda, ambaye ndiye alikuwa ameingia hapo. Na Linda kiukweli alikuwa ameshtuka sana kumuona mwanamke huyo. Pia alishangaa sana kumuona kaka yake akiwa amelala pale chini. Wewe ni nani? Na Latifa yuko wapi? Aliuliza Linda, japo alikuwa na hofu. Alikuwa ajui kwamba yule alikuwa akizungumza naye pale ndiye Latifa ambaye alikuwa akiishi naye pale chumbani. Ila kwa sasa Latifa alikuwa kwenye sura ngeni kabisa ambayo hakuna aliyeweza kumtambua. Ngoja nikamuite dada, alizungumza Linda pale na kutoka pale kwa ajili ya kwenda kumuita dada yake. Alipotoka pale moja kwa moja alielekea alipokuwa dada yake. Lakini cha ajabu, baada ya kufika pale alimkuta dada yake akiwa anazungumza na mtu, na alikuwa ni mgeni pale sebuleni. Lakini macho ya Linda yalipomwangalia mgeni yule, alijikuta akipiga kelele na kudondoka pale chini, kisha akapoteza fahamu. Hiyo yote ilisababishwa baada ya kumuona yule mwanamke wa Kiarabu ambaye alikuwa amemwacha mule chumbani muda mchache uliokuwa umepita. Linda, kuna nini tena mdogo wangu? Lilian alijikuta akiuliza pale kwa kuamaki huku akimwangalia mdogo wake ambaye kwa muda huo alikuwa amedondoka pale chini baada ya kumuona yule mwanamke wa Kiarabu. Sasa wakati huo Lilian alipokuwa akimwangalia pale mdogo wake, yule binti wa Kiarabu yeye alikuwa amekaa pale kwenye kochi na alikuwa akimwangalia pale Lilian. Basi yule binti anaamua kusimama na kumfuata pale Lilian alipokuwa anamwangalia pale mdogo wake. Akainama na kumshika Linda kwenye kichwa chake, huku moyoni mwake akizungumza maneno ambayo alikuwa akiyajua yeye mwenyewe. Hayo yote Lilian hakuweza kabisa kuyashuhudia. Dada, Latifa yuko wapi? Jamani Linda, Latifa si huyu hapa. Kwani una tatizo gani mdogo wangu, mbona sikuelewi? Lilian alimjibu pale mdogo wake baada ya kuuliza swali. Basi Linda anaangalia pale pembeni na aliweza pale kumuona Latifa akiwa amemuinamia huku akimpatia pole kwa kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Alipepesa tena macho yake pembeni na kama alikuwa akimtafuta mtu mwingine ambaye alikuwa akihitaji pale kumuona kwa muda ule.
Linda alijaribu kukumbuka kwamba kuna mtu mwingine alikuwa amemuona ndani ya nyumba hiyo, lakini alishindwa kabisa kutambua mtu huyo alikuwa ni nani. Yaani kama kuna kumbukumbu fulani hivi ilikuwa kimjia Linda. Hapo anamuona Latifa kwa muda huo, lakini muda mchache alikuwa amemuona pale binti wa Kiarabu. Je, ni nani huyo binti? Na mbona kwa muda huo amuoni, anamuona Latifa tu? Kiukweli Linda alikuwa katika taharuki kubwa mno. Linda, kuna nini kwani? Ilikuwa ni sauti ya Richard akimuuliza pale mdogo wake ajue ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimemkuta. Lakini sio Richard wala Linda ambaye aliweza kukumbuka ujio wa binti wa Kiarabu pale ndani. Lakini kwa upande wa Linda afadhali kidogo, alikuwa na mashaka. Ila Richard yeye hakukumbuka kabisa kilichokuwa kimetokea. Yaani hakukumbuka kwamba alikuwa akimpapasa pale Latifa, na mwisho wa siku alijikuta akisukumwa na kuhudumiwa pale na binti wa Kiarabu ambaye aliweza kabisa kumuona. Lakini kwa muda huo Richard hakukumbuka chochote kile. Sasa nakumbuka kitu, alizungumza Linda baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kuzungumza chochote kile. Unakumbuka kitu gani? Lilian alimuuliza pale mdogo wake. Kwa upande wa Latifa, yeye alibaki tu akimwangalia pale Linda ambaye alikuwa akijaribu pale kuvuta kumbukumbu ya kitu ambacho kilichokuwa kimemtokea mpaka kusababisha kupoteza fahamu. Dada, kwani mgeni ulikuwa ukizungumza naye hapa ni nani? Aliuliza Linda. Mgeni gani ambaye unamzungumzia hapa mdogo wangu? Dada, namaanisha mgeni ambaye ulikuwa ukizungumza naye wakati mimi nakuja hapa. Linda, mtu ambaye nilikuwa nikizungumza naye hapa ni Latifa, sio mtu mwingine. Au siku hizi Latifa amekuwa mgeni ndani ya nyumba hii? Na ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka udondoke? Aliuliza pale Lilian. Lakini Linda alikuwa akijitahidi sana kuvuta kumbukumbu ili kukumbuka sura ya binti yule wa Kiarabu ili aweze kumweleza pale dada yake. Lakini alijikuta akipoteza kumbukumbu yote na mdomo wake ulikuwa mzito kabisa kuzungumza. Basi tutoke hapo kwa upande wa nyumba pale ya Mr. Jackson pale nyumbani kwake, tuelekee kwa upande wa Dula. Baada ya kukutana na Latifa siku chache zilikuwa zimeshapita sasa. Dula anaamua kwenda maskani kwao ambapo mara nyingi hukutana na vijana wenzake kwa ajili ya kupoteza muda kwa sababu hawakuwa na kazi za kufanya. Lakini tangu siku ile ambayo Dula alikuwa amekutana na Latifa na kutokea mtafaruku, hakutokea kabisa hapo kijiweni kwa siku kadhaa hivi. Hakuna ambaye alikuwa akijua Dula kwa nini hajatokea hapo. Oya mwanetu, umepotea kinyama. Yaani wewe wa kukaa nyumbani wiki nzima bila kuja maskani kweli? Alizungumza pale rafiki yake na Dula huku akiwasha sigara yake ambayo ilikuwa mdomoni kwa muda huo. Da Rashidi, we acha tu. Ujetokea siku zile tulivyoachana pale njia panda, nimejikuta nikiumwa sana na hapa ndio nimepata nafuu rafiki yangu, alisema pale Dula, na kiukweli afya yake ilionekana kwamba iko vizuri. Da, kweli muuni umekamatika. Yaani mpaka umepoza hivyo rafiki yangu. Ah, Musa wewe acha tu. Ila kuna kitu kinanitatiza sana na bado sijakielewa vizuri, alisema pale Dula na kufanya marafiki zake wamwangalie pale Dula kwa muda, ambaye kwa muda huo alikuwa akizungumza kwa makini mkubwa. Dula, kuna nini tena, mbona unatutisha? Rashid alimuuliza pale Dula. Ah, unajua siku zile nilivyokuwa nimemshika yule binti yule demu yule. Sijui kama mnakumbuka hiyo siku kwanza. Ah, tunakumbuka. Vipi kwa lakini maana hatukuelewi. Ndugu zangu, siku zile nimekiona kitu cha ajabu sana, lakini bado akili yangu haijakaa sawa. Maana sikumbuki kitu gani ambacho nilichokuwa nimekiona nilipokuwa nimemshika yule mwanamke. Unajua nilijikuta nimepigwa na ganzi ya ajabu. Halafu kingine ambacho kimenishtua ni harufu ambayo nilikuwa nikisikia kutokea kwa yule mwanamke. Unajua nilikuwa sielewi. Na tangu siku zile mpaka leo hii ninapozungumza na ninyi bado sijisikii kabisa vizuri. Yaani Sijui hata nisemeje. Dula, unajua bado hatujakupata vizuri, yani unamaanisha kitu gani? Da, ndugu zangu, nahisi mwanamke yule sio wa kawaida. Ila ngoja nitajaribu kumfuatilia mpaka nimjue ni nani. Mimi ndio Dula bwana. Alizungumza pale Dula, na cha ajabu alijikuta akiwa amechangamka tofauti kabisa na mwanzoni. Basi marafiki zake walibaki tu wakiwa na maswali juu ya ndugu yao kwa sababu alionekana kubadilika ghafla na kuchangamka kupita maelezo. Basi Dula alijikuta pale akiwaaga marafiki zake na kuondoka pasipo kuendelea na mazungumzo mengine kama ilivyokuwa siku zote. Sasa turejee pale nyumbani kwa Mr. Jackson pamoja na mke wake Lilian. Kiukweli hali bado ilikuwa ya sintofahamu kwa Linda ambaye mpaka muda huo sura ya binti wa Kiarabu alikuwa ameshindwa kabisa kuikumbuka. Linda alijikuta akiwa na wasiwasi mwingi sana na hali yake ilikuwa ikijionyesha pale waziwazi. Hivi Latifa, humu ndani hujawahi kumuona mtu mwingine tofauti na sisi? Aliuliza pale Linda, na wakati huo walikuwa wakitafuta pale usingizi, yani ulikuwa ni muda wa kulala. Sijakuelewa, unamaanisha kitu gani? Najua kwamba humu ndani tupo wawili tu, sijawahi kumuona mtu mwingine mimi. Sasa unapozungumza hivyo mimi sikuelewi ujue, alisema pale Latifa. Latifa, mimi mpaka muda huu nina wasiwasi sana. Sijajua kwa nini nakuwa hivi. Mbona sikumbuki sura ambayo nimeiona humu ndani? Alizungumza pale Linda, lakini ghafla sura ya mwanamke yule wa Kiarabu ilipita katika akili yake. Alile limfanya Linda aweze kushtuka sana na kumshika Latifa huku akitetemeka kwa hofu. Mwili wake ulianza kuvuja jasho huku midomo yake ikijionyesha kucheza-cheza kama alikuwa akitaka kuzungumza kitu hivi. Linda, kuna nini? Aliuliza Latifa huku akiwa amemshikilia pale Linda ambaye alikuwa na wasiwasi. Latifa, nimemwona huyo mwanamke sasa hivi, alisema pale Linda kwa wasiwasi na kumfanya Latifa tabasamu, kisha akamshika Linda kwenye kichwa chake. Sasa baada ya Latifa kumshika pale Linda kichwani mwake, alijikuta akipitiwa na usingizi mzito. Latifa anatoka pale kitandani na kuketi kitako huku akionekana akiwa mbali sana kimawazo. Alimtazama Linda ambaye alikuwa amepotelea usingizini, kisha akainuka na kuelekea mpaka kwenye begi lake. Alifungua pale begi lake na kutoa chupa mbili ambazo zilikuwa na maji ya rangi tofauti. Moja ilikuwa na maji ya rangi ya kijani na nyingine ilikuwa na maji ya rangi nyekundu. Alipozichukua zile chupa, alirejea pale kitandani na kuketi kitako huku akitazama chupa zile. Latifa alichukua ile chupa ya maji ya kijani na kumimina kidogo kwenye kifuniko. Akaiweka ile chupa ya maji ya kijani pembeni, kisha akachukua ile chupa ya maji nyekundu na kumimina tena kwenye kifuniko cha mwanzoni. Baada ya kumaliza kufanya vile, Latifa anachukua maji yale na kuyapeleka katika mdomo wake na kuyanywa. Anaonekana akikunja pale sura yake kwa uchungu ambao alikuwa akiusikia. Sasa akili ya Latifa ilijikuta ikianza kuzunguka na kuanza kukumbuka mbali sana. Latifa anauona mji mzuri wa kupendeza ukiwa mbele yake. Ulikuwa na kila kitu ambacho kinachotakiwa katika mji huo. Aliona jamii ya watu ambao walikuwa wakimlilia yeye, huku wengine wakionekana kumtia moyo. Akili yake ilienda mbali zaidi baada ya kumuona mwanaume ambaye alikuwa amesimama kwa mbali huku akiwa amemgeuzia mgongo asiione sura yake. Lakini mtu huyu alipogeuza sura yake, Latifa alijikuta akishtuka, na muda huo tayari alikuwa katika ule muonekano wa binti wa Kiarabu. Nipo tayari kufanya kazi hii. Nipo tayari kurudisha damu yenu, alizungumza pale Latifa, na safari hii alikuwa katika muonekano wa yule binti wa Kiarabu. Sasa Latifa baada ya kuzungumza maneno yale alimwangalia sana Linda ambaye kwa muda huo alikuwa amelala fofofo. Latifa alimwangalia na kurudisha zile chupa kwenye begi lake, kisha akatoka nje akiwa katika muonekano ule ule wa binti wa Kiarabu. Latifa alipotoka pale ndani alielekea mpaka sebuleni na kusimama katikati ya sebule ile.
Baada ya kusimama pale kwa muda, aliamua kuelekea ghorofa ya juu ambapo kwenye chumba cha Mr. Jackson pamoja na mke wake. Sasa baada ya kufika katika chumba kile cha Mr. Jackson, Latifa alifungua mlango ule na kuingia ndani. Kitandani alikuwa amelala pale Lilian pamoja na mtoto wake, kwa sababu Mr. Jackson yeye alikuwa mbali kikazi. Sasa Latifa akiwa katika umbo lile la binti wa Kiarabu, anasogea mpaka pale alipokuwa amelala Lilian pamoja na mtoto. Anamchukua mtoto na kumshika katika mikono yake, huku Lilian yeye akiwa katika usingizi mzito. Latifa, huyo peke yake hatoshi. Inatakiwa ufanye juu chini urudishe kizazi chetu chote huko tulipo. Usije ukamwacha hata mtu mmoja huko. Rudisha damu yetu tafadhali Latifa. Ilisikika sauti ambayo ilipita kwenye masikio ya binti Latifa, huku bado akiwa amemshika mtoto yule wa Mr. Jackson. Sawa, nitarudisha wote, ila naomba nianze na huyu kwanza, alisema pale Latifa huku akipeleka macho yake kwa Lilian ambaye kwa muda huo alikuwa amelala na asijue ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea. Latifa, hakuna muda wa kupoteza kuanzia sasa. Tunaomba ufanye juu chini mpaka damu zetu zote ziweze kurudi huku. Sawa, nitafanya kama mlivyosema, alizungumza pale Latifa na kumrudisha mtoto pale kitandani. Basi anaamua kutoka pale baada ya kuona kwamba kazi bado ilitakiwa kufanyika na kuhakikisha kwamba anafanya maagizo kwa usahihi mkubwa. Lakini Latifa alipokuwa akitoka, Lilian naye aliweza kushtuka na kumwona mtu ambaye alikuwa akishiria kutoka ndani ya chumba kile. Lilian anafuta uso wake na kumwangalia pale mwanae. Anavuta pumzi ndefu baada ya kumwona mwanae pale kitandani. Nani ameingia humu ndani bila ya taarifa? Na amefuata nini kwangu? Alijiuliza pale Lilian na kusimama. Kisha katoka pale kitandani na kuanza kumfuatilia yule mtu alikuwa amemuona. Kwa hofu kubwa Lilian anatoka na kuanza kuangaza pale kwenye korido ya gorofani ili kuangalia mtu huyo wapi alipokuwa ameelekea. Aliangaza pale kwa muda lakini hakuweza kumuona mtu yoyote yule kwenye korido lile. Aliamua kufuata ngazi na kushuka chini mpaka sebuleni. Latifa, Latifa, we Latifa, aliita pale Lilian baada ya kufika pale sebuleni na kukuta pakiwa kimya, wala hakukuwa na dalili ya mtu yoyote yule. Kiukweli hali ilizidi kwa kimya na kumfanya Lilian aanze kuogopa. Alijikuta akikosa kabisa ujasiri kwa sababu hakumuona yule mtu alikuwa ameelekea wapi. Au nilikuwa naota nini? We Linda, Linda, alijiuliza pale Lilian. Kisha akaanza kuita pale jina la mdogo wake huku akisogea karibu kabisa na mlango wa chumba cha Latifa. Basi baada ya kufika pale alianza kugonga mlango ule taratibu huku akiwa anaangaza macho yake kuelekea kule sebuleni alipotokea. Sasa zilipita kama dakika mbili hivi tokea Lilian agonge mlango ule, na ndipo mlango ulipokuja kufunguliwa. Macho ya Lilian yalikutana na macho ya binti Latifa, na alikuwa ameshikilia mlango huku akiwa anajinyoosha kutokana na uchovu aliokuwa nao. Lilian anamwangalia pale Latifa kisha akapitisha shingo yake kuchungulia pale ndani. We Latifa, ulikuja chumbani kwangu? Aliuliza pale Lilian, na alibaki akimwangalia pale Latifa ambaye alikuwa akimtazama tu. Sikuelewi dada. Nakuuliza hivi, ulikuja chumbani kwangu usiku huu? Hapana, mimi sijaja, nilikuwa nimelala. Au atakuwa Linda nini ndio amekuja chumbani kwangu? Alijisemea pale Lilian huku akimtazama pale Latifa ambaye kwa muda huo wote yeye hakuwa na usemi wowote ule. Basi Lilian anaamua pale kumwacha Latifa na kurejea chumbani kwake, huku bado akiwa na mawazo juu ya yule mtu ambaye alikuwa amemuona pale chumbani kwake muda sio mrefu. Anaamua pale kujitupa kitandani huku usingizi ukigoma kabisa kuja. Ila mbona mtu ambaye nilimuona alikuwa na nywele ndefu? Nani mwenye nywele ndefu mundani? Alijiuliza pale Lilian na alijikuta akikosa kabisa majibu.
Basi hatimaye usiku huo uliweza kupita na Lilian asijue kwamba aliyekuwa ameingia pale chumbani kwake alikuwa ni binti Latifa, ambaye mpaka kikweli haijajulikana ni kitu gani ambacho Latifa kimempeleka pale. Na huyo binti ambaye alikuwa akitokea kwa Latifa ni nani? Sio Lilian wala mtu yoyote alikuwa akijua kuhusu Latifa zaidi ya Latifa peke yake. Basi asubuhi palipokucha, hali ya Lilian bado ilikuwa mbaya kwa sababu bado alikuwa akitafakari kilichokuwa kimetokea usiku wa jana yake pale chumbani kwake. Hivi Linda, jana ulikuja chumbani kwangu? Lilian alimuuliza pale mdogo wake, na muda huo walikuwa akiandaa pale chakula cha mchana wa siku hiyo. Hawakuwa peke yao, bali walikuwa na binti Latifa ambaye yeye alikuwa pembezoni akisikiliza pale maongezi. Dada, sijakuelewa unamaanisha nini? Nakuuliza jana ulikuja chumbani kwangu usiku? Hapana dada, mbona mimi jana nililala wala sikutoka, kwa nini unaniuliza hivyo kwanza? Linda alimuuliza pale dada yake. Lilian yeye alimwangalia pale mdogo wake, kisha akamwangalia Latifa ambaye alikuwa akiosha vyombo, alafu akaongea. Jana nilimuona mtu akitoka chumbani kwangu, lakini sikubahatika kumuona vizuri, ila nilimuona kidogo tu kwa nyuma. Alikuwa na nywele ndefu na anaonekana ni mweupe sana. Sijui kama nitakuwa nimeona sahihi, ila ndio yupo hivyo mtu huyo, alisema pale Lilian, na akijaribu kuvuta kumbukumbu ya mtu ambaye alikuwa amemuona. Dada, unasema yupoje? Aliuliza pale Linda huku akionyesha kama kuna kitu alikuwa amekumbuka hivi. Kama ulivyosikia mdogo wangu, sina hakika sana, ila ndiyo kama nilivyosema. Dada, mbona hata mimi kuna kitu kama nakumbuka hivi, lakini nashindwa kukumbuka vizuri hiyo kumbukumbu, alisema pale Linda huku akijitahidi sana kuvuta kumbukumbu ya mtu ambaye alikuwa amemuona siku chache pale ndani. Lakini Linda hakuweza kukumbuka chochote kile. Na kwa Latifa yeye alikuwa na kazi moja tu ya kuangalia jinsi walivyokuwa akihangaika kumtambua mtu huyo. Latifa alizidi kumwangalia Linda ambaye alionekana kujitahidi sana kuvuta kumbukumbu juu ya mwanamke yule wa Kiarabu. Sasa Latifa alijikuta akiongea pale maneno machache ambayo yalimfanya Linda kutoka katika lindi lile la mawazo, kisha akamgeukia pale dada yake. Hakuna ambaye aliweza kuyasikia maneno yale alikuwa akizungumza pale Latifa. Dada, hebu tuachane na habari hizo. Nadhani ulikuwa unaota. Humu ndani tupo sisi tu. Sasa huyo mtu unayemsema sidhani kama ni kweli. Unaweza kuwa sahihi mdogo wangu. Nahisi ilikuwa ni ndoto tu, alisema pale Lilian, na kwa muda huo alikuwa ameshakubaliana na yale maneno ambayo alikuwa amezungumza mdogo wake kwamba hili ilikuwa ni ndoto tu. Kwa upande wa Latifa, yeye alikuwa akicheka pale kimoyomoyo huku akiwaangalia mtu na mdogo wake jinsi pale walivyokuwa akihangaika. Lakini sasa wakati Latifa anaendelea pale kuangalia Linda pamoja na dada yake, kuna taarifa ilipita pale kwenye akili yake. Ghafla Latifa alijikuta kiganda mithili ya sanamu na kusikiliza taarifa ile ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwake. Anajikuta pale akikaa kimya huku Linda na dada yake wakiwa wamekodwa macho kwa Latifa. Wao walikuwa wajui ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimemkumba Latifa, zaidi ya kumwona kwamba alikuwa mbali sana kimawazo. Sawa. Latifa alijikuta akijisemea peke yake bila kujua kwamba pale palikuwa na watu ambao walikuwa wakimsikiliza. Kwa upande wa Linda pamoja na Lilian, wao walikuwa wakimwangalia tu Latifa ambaye alikuwa amesimama kwa muda ule na kuondoka katika eneo lile. Moja kwa moja Latifa anaingia chumbani kwake na kwenda kufungua begi lake. Anatoa chupa ambayo mara nyingi anaitumia kunywa maji yaliyokuwa ndani yake, kisha na kunywa maji yale. Sasa Latifa anajikuta akibadilika na ghafla wanakuwa watu wawili pale ndani. Yaani Latifa ambaye ni dada wa kazi na yule binti wa Kiarabu ambaye huwa anatokea kwa Latifa mara kwa mara. Latifa ambaye ni dada wa kazi alikuwa amesimama huku akiwa ameshika chupa zile, na yule binti wa Kiarabu ambaye alikuwa ametokea katika mwili wa Latifa, yeye alikwenda kukaa pale kitandani. Dada Nuraty, wewe nenda kamzuie, acha mimi nibaki hapa nyumbani, Alizungumza Latifa dada wa kazi, na alikuwa akimweleza yule binti wa Kiarabu ambaye alikuwa ametoka ndani yake baada ya kunywa yale maji kwenye chupa ile. Basi yule binti wa Kiarabu ambaye jina lake ni Nuraty, kama alivyokuwa ameitwa na Latifa, alitoweka ghafla na kumwacha pale ndani Latifa. Sasa wakati Nuraty alipokuwa ameondoka tu hapo ndani, Linda pamoja na Lilian nao ndio walikuwa wameingia pale ndani na kumkuta Latifa akiwa amekaa pale kitandani. Sasa wakati hayo yote yakiwa yanaendelea pale katika nyumba ya Mr. Jackson, kwa upande wa Dula, yeye kama alivyokuwa amejiapiza kwamba lazima amjue yule binti ni nani na kwa nini amefanya mpaka adhoofike kwa siku kadhaa. Dula alikuwa njiani kuelekea kwa mganga ili aweze kupata tiba na kujua yule mwanamke ni nani. Sasa kwa wakati huo alikuwa na mashaka sana juu ya mwanamke yule, na alihisi kabisa kwamba yule mwanamke hakuwa mwanamke wa kawaida. Yaani kile kitendo ambacho kilikuwa kimemtokea Dula siku ile aliyokuwa amekutana pale na Latifa, aliamini kabisa kwamba Latifa hakuwa binti wa kawaida bali alikuwa na kitu ndani yake. Sasa Dula wakati alipokuwa akitembea alijikuta kama akisita hivi. Habari yako kaka? Ilikuwa ni sauti ambayo ilimchanganya Dula kwa sababu hakutegemea kabisa kusikia sauti hiyo. Basi Dula anageuza macho yake kuangalia ni nani ambaye alikuwa amemwongelesha. Anakutana na binti wa Kiarabu ambaye kiukweli alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa na nywele ndefu ambazo zilikuwa zimejipanga vyema. Alikuwa na sura nzuri yenye kuvutia. Kiukweli alikuwa ni binti mzuri sana, kiasi kwamba Dula alibaki tu akimtazama binti huyo. Dula alijikuta akisimama ili kumsikiliza huyo binti ambaye kiukweli alikuwa amemvutia na alikuwa ni binti mzuri kupita maelezo. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi niseme kwamba hapo tumefika mwisho wa sehemu ya 5 na ya 6 simulizi Latifa dada wa kazi. Je, nini kitaendelea hapo kwa Dula baada ya kukutana na huyo binti wa Kiarabu? Je, huyo binti ni nani? Ama ndio yule binti ambaye alikuwa ametokea kwa Latifa? Na mpaka sasa hivi tunajiuliza kwamba huyo Latifa ni nani na kwa nini ameingia hapo kwenye nyumba ya Mr. Jackson na mke wake ambaye ni Lilian. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ili kujua nini ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii ya Latifa dada wa kazi, usiache kuendelea kufuatilia simulizi hii katika sehemu ya 7 na sehemu ya 8, na vile vile kufuatilia mpaka tutakapokuwa tumefika tamati ya simulizi hii. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia na hujabonyeza hapo neno subscribe, basi bonyeza neno hilo na usiache kubonyeza hiyo alama ya kengele ambayo itakayotokea baada ya kubonyeza hilo neno subscribe. Hii itakufanya kupata simulizi zetu pindi tu tutakapokuwa tunazituma hapa ndani ya Simulizi Arena. Na vile vile mpenzi msikilizaji, usiache kulike, kucomment, kumshirikisha mwenzako naye haje kusikiliza simulizi hapa Simulizi Arena. Bila kusahau ambaye nimekuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda, ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi Latifa dada wa kazi. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Basi mimi niseme sina la ziada zaidi ya kusema kwamba tukutane tena katika sehemu ya 7 na sehemu ya 8 simulizi Latifa dada wa kazi. Bye bye na siku njema.